Hello guys, is a girl Fay na leo niko maeneo ya Imara Daima. So guys, Kevin amenipigia simu akaniambia nipigie mrembo wake pale aweze kumuomba msamaha, na nimempigia simu akakuja, ndio tunataka tuone vile Kevin ataomba demu wake msamaha, tuone kama demu wake ataweza kukubali maombi ya huyo jamaa. Juu jana ameweza kuondoka na mizigo yake pale na Kevin ajui mali demu wake alienda. So guys, ndio hawa wako fresh tena, hii couple inakaa fiti. Sasa ni ukoaje Fay?
Poa sana. Niko poa.
Ukoaje Kevo?
Uko poa sana.
Kevo umeniambia nipigie Fay simu akuje umuombe msamaha.
Yeah, yes.
Ya, jiongelee basi kama mwanaume, changamka.
Okay, sawa. Nashukuru.
Ya.
Saa venye tulikuwa jana,
Ya, na uongee kwa sauti.
oh, sisikiki ama?
Usikiki.
Okay. Jana, as in jana venye tulikuwa tumekorofishana na Fay. So ndo maana yake mpaka jioni, ikifika jioni kwa nyumba, kila mtu alikuwa kivyake, kila mtu amekaa kivyake yani.
Ya.
Abruptly tu niliona ameondoka, amepaki kila kitu yake.
Na hukutaka kujua mbona anabeba vitu zake aondoke.
Sasa unaona hapo ni venye yani kila mtu alikuwa tulikuwa tumejamiana. Kila mtu kwanza, yeye nikijaribu kumwongelesha hawezi nisikiza hata kidogo. Amenijamia ile yake yote yani. Yani hataki hata kusikia sauti yangu, hataki hata kuniona karibu na yeye.
So ndio huyu hapa, nimempigia simu na akanisikia.
Yeah.
Ndio huyu hapa, mwongeleshe sasa.
So ndio manake nikwambia nikutafuta nikakwambia umpigie simu ndio akuje na mimi niweze kuapologize kwa kuwa nime realize nilimkosea na ni ile nilikuwa nampenda sana, so singependa akuwe na sijui sahi penye yako, sikuwa nimejua penye ameenda. So ndo maana yake nikwambia juu yeye atakusikiza, umpigie simu akuje ni muapologize kwake kwa kuwa nilimkosea. Yeah.
Hey, Fay unapendwa bana, unapendwa.
Hakuna
Lazima ajue mahali huko.
hakuna upendo iko hapo. Sasa alikuwa ananitafutia nini huyu?
Amesema anataka urudi kwa nyumba muongee.
Ah, siwezi rudi. Tena tunaongea nini? Ah, sioni kitu ya kubonga hapo.
Nilikuwa nataka ni apologize kwa kuwa nilikosea.
So ukinikosea ulikuwa unajua? Ukinikosea ulijua, si ndio?
Ni kitu tu vitu tu hutokea, lakini ndo manake iko naomba ni apologize tukiweze kurudiana because yenyewe wewe ndo napenda sana, so sioni nikiendelea hata kukaa bila wewe. Ndo manake jana nimekuwa stressed jana yote venye uliondoka, nimekuwa stressed, hata kula sijakula because nilikuwa nakufikiria tu. That's why nikatafuta Fay kamwambia akupigie simu kam juu mimi ningekupigia kweli call yangu haupigi, hata sijui umeniblock ama nini, juu call hazikam, ulikuwa umeniblock. Saa ndo manake nikamwambia Fay kucall ukam ndo nikiweze kuapologize saa turudiane.
Na director wangu Kevo anakaa kulia bana, unaweza mulika mafanzi waone. Jamaa anaonekana akiwa serious na akicheat hakuwa anajua kama hiyo kitu inaweza fanyika. Mbona ulikuwa unamcheat mrembo bana? Na unakaa kulia.
Ni yenyewe ni vitu hutokea tu, vitu hutokea tu hapa na pale, but nimerealize nilimkosea.
Yeah.
No.
Fay unasemaje? Jamaa ameweza kuomba msamaha. Wasemaje jamani?
Sawa, siwezi msamehe mimi hata ikuwe nini. Because hata nimejaribu kwenda home. Venye nilifika home nika access simu yake niangalie as in huyo demu alikuwa anabongaje, nifuatilie more details about it, nikapata ni kama asha delete hizo contacts. So mi sioni nikiweza msamehe. Ah, simsamehe mimi. Na kama anataka nimsamehe pia, lazima aite hao madem ni meet na wao at least one after another, ndio nijue tu uko serious na mimi, ndio nipate kusamehe. Otherwise sitakusamehe hivyo.
Kevo, mrembo wako ndio huyo, umesikia vile amebonga.
Yes. So wenyewe babe, mi kuwa nakupenda sana. Yes, nilikucheat na that's why nimekutafuta ni apologize kwa nilikucheat.
Ndo manake nataka tusameane, uweze kunisamea, tukaweze kurudiana, unaona? Tukaweze kurudiana because sioni nikicontinue bila wewe. Juu ya ile love nilikuwa nakupenda for real. Yeah.
Na sasa si amekataa, akikusamea utamlazimisha? Si amekataa. Lazima umuongeleshe vizuri ndio akusamee bana. Unajua warembo, wa mrembo ni ku nini? Unampea maneno matamu matamu, maneno matamu matamu yani.
Ndio mimi nilikuwa nakuomba tu babe. Please. Kuomba tu ona.
Ah, siwezi kukusamehe mimi, hapana.
Check. Ona, ona Faye.
Hapana, hapana. Ukinicheat ulikuwa unajua umenikosea.
Check, check. Ninakuomba, ona, ninakuomba tu, nakuomba tu nisamehe.
Si ulikuwa unanicheat? Ni nini ulikosa kwangu? Ni nini ulikosa kwangu?
That's ona check hadi nimenini kwako.
Ni nini ulikosa kwangu? Eh? Ni nini sijai kupea?
Ona, ona Faye.
Eh? Ni maisha gani hatujaionyeshana mimi na wewe?
Cheki, cheki.
Alafu wewe unajaribu kunifanyia hivyo.
Cheki babe.
Eh?
Ona, hadi yani yenyewe hadi nani down ku kuomba msamaha please.
Eh? Siwezi, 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 sitaki kukuona, siwezi kukusamehe.
Sorry, cheki. Cheki, ona, ona.
Achana na mimi.
Ona, ona, ona.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Please, please, please.
Ungeenda uoe mademu. Si uliona ni wa maana sana kuniliko?
No, that's why si ati ni wa maana.
Kunitafuta haimaanishi unanipenda.
Ona.
Ni ile tu unaona ni kama kutakuwa na aibu hii harusi yetu isipoendelea.
That's why zi.
Achana na mimi.
Ona, ona. Acha nikwambie basi.
Achana na mimi.
Cheki, cheki.
Achana na mimi.
Acha ni explain.
Hapana, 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 hapana.
Ona. That's why ona.
Hakuna, hakuna.
That's why jana nimeshinda, yani jana nimeshinda niko stress.
Na kwani nakusamehe cha lazima?
Nimeshinda niko stress kwa nyumba. Hadi nimeshindwa venye nafanya, hadi ndo manake nimeamua nitafute fare ya kupigia simu. Ukam tu ni apologize kwa kuwa nilikukosea for real.
Under condition kama nitakusamehe. Enda ukuje na mademu wako, uambie vizuri mimi ni wife yako. Hivyo nitaweza kukusamehe, otherwise sitakusamehe.
We Kevo, demu amekataa kusamea utafanyaje? Huyo demu utamleta hapa?
Sawa, haina shida, mimi nitamleta. Nitamleta waonane. Kila kitu yenye anataka mimi nitafanya. Bora tu anisamee tukaweze kurudiana because nampenda sana.
Akishamleta hapa ukimwona utamsamea?
Nitajua.
We, hey, mazee, mambo hapa imekuwa ngumu, mambo imekuwa ngumu hapa. Mi hadi nimejaribu kuongea na demu amsamee, lakini wapi. So acha tuone next episode vile itakuwa. So guys, tungojee akileta huyo demu, kama huyo demu wake ataweza kumsamea. Kevo, uende umlete basi.
Nitamleta.
Kesho umlete hapa tumuone.
Kesho nitamleta.
Mbona anaharibu ndoa za watu?
Nitamleta. Kila kitu yenye anataka mimi nitafanya. I will do anything.
Hey guys, hebu mniambie vile tutafanya pale juu mambo hapa imekuwa moto sana. Mi hadi nimeshindwa vile nitafanya, lakini nawaombea tu Mungu aweze kurudiana, harusi yao ikue successful. So guys, tupatane tena kwa next video na wapenda, na kama hujaweza kusubscribe, subscribe, tunahitaji support. Director wangu anajulikana kama Kajana 254, enda usubscribe kwa channel yake, tunahitaji support. Thank you guys, bye bye.